Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bana, nimepata nafasi ya kupiga story na Sabrina, niko naye hapa, mwanadada mrembo kabisa, moja kati ya watu ambao tunaweza tukasema wana roho za kikatili. Huyu binti mdogo, lakini tabia yake na picha sura yake haifanani. Niko naye hapa Sabrina kutokea ndani ya crew nzima ya Profesa. Niko naye, tutapiga naye story, tutamfahamu, tutajua namna jinsi anavyoigiza, sanaa yake imeanzia wapi, lakini pia yale maswali yenu ya kusema huyo dada ana roho mbaya, simpendi. Niko naye hapa, nitamwambia yote, yani siwezi hata moja. Mimi ninafikishaga ujumbe wote, achukie yeye tu, lakini lazima nimfikishie ujumbe wenu. Ana roho mbaya, wa kumfanyia vile Panjuani. Aya sawa, kamfanyia hivyo Panjuani, lakini kweli wakwenda kuua ndugu za watu, huyu dada binti mdogo, lakini ana roho mbaya. Sawa bwana, niko naye hapa, tutapiga naye story. Mimi naitwa Line, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho, tuendelee kuwafahamu wahusika wote ambao wamepata nafasi ya kuwepo ndani ya Profesa kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, pengine tunaelekea tamati, tujue mambo vipi. Sabrina, uko poa?
Poa, niko poa.
Harakati za semaje?
Safi tu, tunashukuru Mungu.
Mara mwisho tumekutana bwana, tulikuwa kwenye mziki ule. Ilikuwa birthday.
Ya sana.
Ah, tulicheza sana ile siku.
Sana.
Ndio mfanya tena birthday hata kama sio ya kwako ya kuzaliwa. Tucheze tena. Mimi bwana nimemiss kucheza japo kwa sijui, lakini nitacheza. Kwa sababu ile siku nilicheza nilitikisa hadi kichwa. Au unasema? Kwa sababu kucheza si hata kutikisa kichwa umecheza.
Umecheza.
Na hivyo mimi nitacheza tu. Sabrina, tukufahamu jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, historia yako kwa ufupi tujue ya Sabrina, alafu pia tuje huko kwengine tunakokutaka.
Kwa majina mimi naitwa Sabrina Abdallah Msafiri. Ni mtoto wa Kariakoo. Mimi ni mtoto wa mjini kabisa.
Kabisa yani. Hata kama mwenyeji.
Nimezaliwa Muhimbili.
Sema wazazi wamejitahidi. Kariakoo hapo katikati. Kwa maana wewe mtaa wanasema mtaa Msimbazi, uwe kote huko kwako.
Nimezaliwa Muhimbili. Kote kwangu huko. Ndio hivyo, mimi ni mtoto wa Kariakoo jamani. Mtoto wa mtaa Twiga na Swahili, katikati ya mji.
Kwa maana hiyo nyumbani ndo pale pale.
Ndo pale pale nyumbani.
Na umezaliwa hapo, umekulia hapo.
Nimekulia hapo.
Kwa maana hiyo huyu tunaweza kusema ni mmoja kati ya wale Wazaramo ambao wanakaa Dar es Salaam. Na kabila yako ni Mzaramo?
Hapana, mimi babangu sio Mzaramo.
Ni mtu wapi?
Tuseme tu ni hapa, lakini babake sio Mzaramo. Yaani babu yangu mimi ni Mtusi, ni Mnyarwanda kabisa.
Okay. Sawa sawa, ile amezaa mtoto wake hapa.
Hapa hapa.
Okay. Sawa sawa. Mimi bwana nataka niseme kitu kimoja. Unajua kwa nini tunachukua kabila kutoka kwa baba? Mimi natamanigi kuchukua kabila kutoka kwa mama, sio kwa baba. Kama inawezekana mimi nichukue tu kabila la mamangu. Mimi nimechoka bwana. Kwa nini kila mtu kabila lake ni kutoka kwa baba? Tubadilishane. Mimi nichukue kabila kwa mamangu sasa hivi. Au tunasema? Kwa lazima nichukue kwa baba?
Ikiwezekana. Mimi kwangu lazima.
Mimi nataka nichukue kwa mama bwana. Kuanzia leo mimi natafuta kabila la mamangu, niwe kabila la mamangu. La baba namwekea mwenyewe. Hata hapa watoto wake wengine. Inawezekana hiyo.
Sijajua, ila mimi kwa baba.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu sijui niseme nampenda sana baba yangu.
Okay.
Ya, nampenda sana baba yangu sana.
Na hii inakuwa
Ila kamzidi mama kidogo.
kamzidi kupendwa.
Kidogo.
Inakuwaje watoto wa kike na baba zao inakuwaga ni ma friends sana? Kwa nini?
Sijajua kwa nini.
Kwa nini tunakuwaga hivyo watoto wa kike? Kwani wazazi wetu ndo wa kiume ndo kila kitu yani?
Sijui, labda niseme hivyo kwa sababu mimi nimelelewa sana na baba.
Okay.
Mama sio sana, lakini baba amenilea sana akishirikiana na bibi yangu. Yeah, kwa hiyo baba na bibi ndio nimepata malezi yao.
Sasa nataka nifahamu Sabrina ni mtoto wangapi kwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Okay. Kati ya familia watoto wangapi?
Watano.
Ah, kwa maana wewe ndo dada.
Mimi ndo dada.
Sawa sawa. Tupate story kidogo ya familia yako. Mtoto wa kwanza kati ya watoto watano, alafu baba kakulea sana kuliko mama, kwa maana hapa kati kama kulikuwa kuna mgawanyiko fulani hivi. Ilikuwaje?
Asijajua wao wenyewe, lakini ndo hivyo.
Walitengana. Okay.
Wao wenyewe walitengana, kwa sisi yani sana sana mimi nimelelewa na bibi cause baba yenyewe alikuwa anakuja kutuona, mwisho wa siku ndo tukaamua kuishi wote kwa pamoja sasa.
Okay. Hapo nimekuelewa. Sawa, tufahamu historia ya sanaa ya Sabrina imeanzia wapi?
Historia yangu ya sanaa, yani mimi nilivyokuwaga mdogo Nilikuwa napenda sana hayo mambo ya sanaa. Yaani nilikuwa napenda sana lakini nilikuwa sijapataga bahati. So nilivyoona kuna tangazo lilipostiwa, aliposti YouTube, nikaona, nikachukua namba, nikapiga, nikaambiwa siku ya kuja kufanya audition, nikaja, nashukuru Mungu nilipita.
Okay.
Ndo mpaka mnavyoniona hapa.
Kwa maana haujapita kwenye makundi wala nini?
Hapana, sijapita kwenye makundi ya aina yoyote.
What happened kwa wazazi ulipoambia mimi nataka kufanya sanaa?
Mamangu kwa sababu alikuwa anajua kwamba mimi napenda. Yaani niseme mamangu shangazi. Alikuwa anapenda sana, alikuwa ananisupport kwa vitu vingi, kwao nilivyomwambia hakupinga sana, lakini alinitakia kila la heri. Yaani alinitakia kila la heri kwa ukubwa sana. Kwa hata siku nakuja huku alinitakia mambo mengi ya heri. Kwa hiyo namshukuru kwenye hilo.
Okay. Kuna baadhi ya familia huwa wanachukuliaga sanaa kama jambo la uzinzi, sanaa sio jambo zuri kwa kijana. Kwako haikuwa hivyo. Na pengine labda wewe kama mfanyaji wa sanaa unawaambiaje wazazi wengine ambao huwa ni namba moja kwenye kuwasitisha watoto wao kufanya swala zima la sanaa?
Kwanza kabisa wasiamini kwenye hilo, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho sisi kimetubadilisha tangu nimefika hapa. Kwa support kubwa ya bosi wangu, yani anatokea sana, yani kama watoto wake, japo tunamheshimu sana kama kaka yetu, lakini mimi kwangu kama tajiri, yani asichukulie kitu kwamba sanaa ni kitu kibaya. Hapana. Sanaa ni kitu kizuri kwamba unatakiwa kumsupport kama mtoto amependa hicho kitu. Wazazi tunaomba sana mwasupport watoto.
Okay.
Hakuna kitu kibaya chochote.
Sawa sawa. Tuzungumzie Profesa mule ndani. Profesa Sabrina kaingia katikati, lakini juu ya kuingia katikati kuna vitu kavifanya vikubwa. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiaminika sana na baba yake na Pasa, lakini mwisho wa siku alikuja kumgeuka. Nini hasa kilikupelekea ukatamani kumgeuka bosi wako? Ulikuwa unatamani ukubwa Sabrina?
Ukubwa na utamani. Yaani na utamani.
Sogeza kiti chako kwa huko. Sogeza bwana hicho. Sabrina unanisogelea wapi bwana? Unanisogelea jamani, sitaki Sabrina nini lakini unanisogelea nini? Mimi sitaki bwana, tabia yako mbaya.
Ukubwa na utaka, yani
Sasa usinisogelee kwanza.
siwezi kukuzuru.
Uwezi kunizuru.
Siwezi kukuzuru.
Kwa sababu tuko mbele ya kamera.
Siwezi kukuzuru.
Hapo sawa. Subiri, subiri nisogee vizuri. Kasema hawezi kunizuru. Jamani mkiniona nimepotea. Sabrina kahusika kwa sababu kashampoteza dada yake. Bado kunipoteza na mimi tu niseme ukweli. Mkiniona nimepotea, Sabrina. Nishatoa taarifa.
Siwezi kukupoteza.
Ila huwezi kunipoteza. Sawa sawa. Kwa maana hiyo ukubwa unautamani.
Ukubwa na utamani, na utamani sana.
Okay. Okay. Na tutegemee tunamuua babake Pasa.
Hayo yote tutajua baadaye.
Tunamuua.
Sijui, lakini tuangalie baadaye. Maana si unaona kuna muda alinipiga.
Alafu ukiachana tu kupiga kuna kitu kiumbe kinaitwa profesa pembeni. Chenye kinataka kuharibu vitu vyote.
Huo ni mtiti wa pili.
Sawa sawa.
Hiyo ni shida ya pili sasa.
Sawa sawa.
Ngoja tuone kwanza tunachukuaje ukubwa, afu tunamhamiaje profesa.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kuigiza kama mchawi haijakuletea shida mtaani?
Inaniletea shida, yani shida sana haswa nikienda nyumbani kutembea. Hilo neno mchawi lishakuwa sasa ndo jina langu kubwa. Kwamba mimi ni mchawi. Inaniletea shida.
Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja. Watu wako upande wa pili, wazazi nini, ndugu, wakiona ile scenario ya jinsi unavyoigiza, comment za watu, nini hasa huwa wanazungumza?
Yani sasa hivi ishafika hatua mpaka wadogo zangu wenyewe muda mwingine wakiniona wananiita mchawi. Wadogo zangu tu wenyewe wakiniona kabisa wananiita mchawi. Lakini kawaida kwamba mimi mamangu shangazi anafurahi sana. Yaani akiniona kwenye TV huwa anafurahi sana.
Sawa sawa.
Kwa mimi anauaga nikiongeaga naye sana ananitakia yani heri, yani kwake haziishi.
Okay.
Yaani niwe makini na kazi. Nisifate vitu vingine, kazi muhimu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Hii kuigiza mchawi usiku haijawahi kuletea shida? Wenye kazi hiyo sasa.
Yaani hapana.
We, naona ukilala unaswali sana.
Haijaiko.
Dua nyingi.
Hamna. Hamna. Mimi mwenyewe pia napenda sana movie za kutisha.
Huyo sio mtu wa kumwamini ndugu zangu. Anaweza akamtia kisu hata shemeji hapo tukashangaa imekuwaje Sabrina kafanya vitu vya ajabu kama hivi.
Napenda movie za kutisha kwa sababu kuna mtu ambaye nataka nimfikie.
Okay.
Yaani nataka nifike pale kama alipofika yeye.
Nani ambao unatamani kumfikia?
Kuna series moja naifuatilia inaitwa Wednesday, ni ya kizungu. Yani napenda sana kuwa kama yule Wednesday.
Okay.
Yaani nataka nifike pale. Ndio maana kuna muda nauchukua sana userious. Yaani nakuwa serious sana kama yeye. Achekagi yule.
Yeah, got you. Sasa Natamani nifahamu kitu kimoja. Hizi comment za watu wanazosema huyu dada ana sura ya kazi alafu inaonekana ana roho mbaya, hazikukatagi?
Zinanikata, yani kuna muda unachukia. Unajua kuna muda mpaka sisomi comment jamani. Kuna muda sisomi comment kwa sababu zinakuwa zinaniumiza muda mwingine nafurahi, nacheka. Lakini comment zao wao ndo zinazonipa nguvu mimi ya kuzidi kufanya kazi vizuri. Yani kuto kumwangusha bosi wangu.
Okay.
Kwa comment zenu naziona sana na endeleeni kucomment, lakini tu mjue mimi sina roho mbaya jamani.
Okay.
Mimi ni msichana tu niko yani kawaida, kwa upole sina.
Mpole.
Mimi sio mpole jamani.
Nasema kweli yeye sio mpole.
Mimi sio mpole.
Ni mkorofi. Mkae mkijua hilo.
Ni mkorofi kweli, lakini ukinichokoza.
Lakini kama hujamchokoza, mtu hajakuchokoza?
Hapana, siwezi kuwa mkorofi. Kwa nini niwe mkorofi?
Okay.
Nacheka sana, yani napenda kucheka.
Okay.
Yani nikinuna, ukiniona nimenuna basi umenikasirisha kweli kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, wakati tunamalizia malizia, tumzungumzie Kipara. Ni bosi wa aina gani? For the first time umefika hapa, ulishawahi kumuona akifanya kazi na watu wakubwa kina Kramu, kina Kicheche, lakini for the first time umekuja umekutana naye alafu ndo mtu wa kwanza ambaye unatakiwa kuanza naye kufanya kazi. Ilikuwaje?
Kwanza Kipara yani ni mtu mmoja ambaye sijui nimuongeleaje, lakini ni mtu mmoja yuko poa sana yani. Yani tajiri anaongea na kila mtu. Kwanza ni mtu mmoja ambaye anapenda tuishi katika maadili kama ya wasichana wasichana, wavulana wavulana. So wasichana muwe mnachanganyika ni na wavulana. Kweli kuna muda mnatakiwa kuchanganyika, lakini kuna vitu ambavyo wanavizuia. Yaani unaona kabisa kama mzazi anavyomzuia mtoto wake kitu fulani usifanye, basi hutaki kufanya.
Sasa.
Ya ndio tajiri yetu sisi alivyo. Sio mkorofi, ana roho mbaya. Yaani kwenye kitu ambacho kinaitwa roho mbaya ndo kabisa tunamtoa, hayupo.
Hapo tunamtoa. Sawa sawa. Tukija kwenye swala zima la kazi na la kazi, ni bosi wa aina gani?
Bosi ambaye anataka kazi yake iwe. Yaani kwenye kazi anakuwa bosi. Kwenye urafiki mtakuwa marafiki. Lakini kwenye kazi bosi wangu yupo kazini. Yaani yeye ndo hajaja kucheza kabisa. Yaani yeye ndo kafuata kazi.
Sawa sawa.
Na wewe mwenyewe pia kama umefuata kazi basi fanya kazi.
Iwe makini na kazi yako.
Fanya kilichokuleta.
Sawa sawa. Sawa, wakati tunamalizia sasa tuzungumzie hii. Sabrina na mtoto?
Hapana.
Uko kwenye mahusiano?
Mahusiano, ya nipo kwenye mahusiano.
Sawa sawa. Mtu wako anavutiwa na kile ambacho unakifanya?
Anavutiwa ya, kwani anavutiwa sana yani.
Na anakusupport.
Ni sana.
Sawa sawa.
Sana.
Nini ambacho anakuambiaga mkiwa mmekaa sasa mnapiga story kuhusiana na swala zima la kazi yako?
Yani mi napenda tu ananishauri vitu vingi yani. Kuna vitu ambavyo ananishauri, kuna vitu ambavyo hataki nivifanye, ni hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Dada mwenye roho mbaya. Usicheke, mimi nakusha mzuri.
Mashabiki zangu jamani, msinichukie jamani, mimi nipo kazini. Nafanya kazi kama inavyotakiwa. Kuna comment moja nimeiona inasema Sabrina amebeba uhalisia. Nimeipenda sana hiyo comment. Ni kweli nimebeba uhalisia kutokana na tajiri yangu anataka nifanye kazi, basi na mimi nafanya kazi. Msinichukie, mimi sina roho mbaya aina yoyote, bali nipo kazini.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Hakikisha nimekuambia usinifanyeje?
Sitokuzuru.
Kwa sababu nimesha rekodi na watu wamefanyaje?
Wameona.